Subhanahu, Allah ametakasika, amma yushirikuna, yuko mbali na ibada ambazo makafiri wanamuhusisha nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Hahusiki. Wewe hata ukisikia tunaomba kupitia jina la mwanao wa pekee, Mungu yuko mbali kabisa. Sawa, eh? Na wakati yakizungumzwa maneno hayo, kama ilivyokuja katika surati Maryam, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia zichanike chanike, andau, pale watu wanaposema kudai lirrahmani walada, kuwa Mungu ana mtoto, pale mbingu zinakaribia zichanike chanike. Unakaaje na makafiri yanaosema maneno kama hayo? Ndio maana Allah akatwambia, la tatawallau qauman ghadiba Allahu alaihim kad yaisu minal akhirati, wao wameshakata tamaa, wanajua akhira hawana chao, wako tayari kufanya lolote, kwa sababu kad yaisu minal akhirati kama yaisa alkufaru min ashabil qubur, kama walivyokwisha kukata tamaa wale makafiri waliomo kaburini, wanajua ndio wamo katika moto, nafasi ya kurudi hawanayo tena. Wale wamekata tamaa, na makafiri wanaoishi duniani wamekata tamaa, kwa sababu wanajua wanakwenda kinyume na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo wako tayari kufanya lolote. Ndio Mungu kule akatwambia, in yathkafukum yakunu lakum aadaa wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisuin wa waddu law takfurun. Wanakutafutieni nafasi tu, wakikupatieni nafasi wanakukomesheni. Hao ndio makafiri, kwa sababu wao wanaamini hapa ndio wamefika. Tuko pamoja? Tayib. La ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Mikakati yao makafiri, Mayahudi, Manaswara na mushiriku Arabi na wengine walio na sifa ya ukafiri, yuriduna an yutfiu nura Allah, wanachokusudia wao dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waififilishe ipotee katika dunia, waishi wanavyotaka wao. Yuriduna, wanachokitaka. Na hapa Waislamu wenzangu, Allah ametuletea aya hii kwa fi'lu mudhari, kwa maana mikakati hii makafiri ni ya maisha. Yuriduna, siku zote wanataka, siku zote wanapanga mipango, maisha yote wanapanga mipango. Mwaka huu wanapanga hivyo, mwakani watapanga hivyo, miaka 10 ijayo wanapanga hivyo. Kwa nini? Yuriduna liyutfiu nura Allah, wao wanakerwa na dini ya Allah na mikakati yao kuifanya dini ya Allah ififie. Liyutfiu nura Allahi biafwahihim, silaha yao ni midomo. Wanasema sana kuuzungumza Uislamu, dini ya wachawi, dini ya mashetani, kitabu chetu wanakisema sana, ushafahamu? Wanatumia midomo kuuzungumza vibaya Uislamu. Wana mfumo dume, wanawake wanawanyanyasa, inakuwaje mume mmoja aowe wake zaidi ya watatu wanne? Hayo mapenzi atagawaje? Yani unaweza wakasema neno kama kwamba akili ikubali vile, ushafahamu? Atagawaje mapenzi mtu kwa wake watatu au wanne? Wengine si atawadhulumu tu. Si kweli, lakini si kweli. Lakini maneno yao yakizungumzwa unaweza ukayahisi kama yana ukweli fulani, lakini wao wenzio wana madhumuni. Sawa, wana madhumuni. Madhumuni yao nini? Yuriduna liyutfiu nura Allah, anachokusudia wao Uislamu upotee. Tukisema Uislamu nuru upotee, Tukisema mtume nuru apotee. Yuriduna liyutfiu nura Allah biafwahihim, silaha yao ni kusema. Ayuridu haulai lkufaru min almushrikina wa ahli lkitabi an yutfiu nura alislam, wanataka Uislamu upotee katika dunia Wa sharaa Muhammad alayhi salam, wanataka sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad zisifanye kazi. Hawataki kuona sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad hazifanyi kazi. Na Waislamu wenzangu jamani, sasa hivi sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad mahala gani zinafanya kazi? Hakuna. Maana yake tukizungumza kufanya kazi sio nyumbani mwako. Hizi sheria alizokuja nazo Mtume Muhammad ndio ziwe sheria za dola, ulimwengu uwe unahukumiana kwa sheria hizo basi. Lakini ni nchi gani? Niambie. Yuriduna liyutfiu nura Allah, huwezi ukasema wamefanikiwa. Nini kilichoifanya sheria ya Uislamu iondoke katika mzunguko wa maisha ya wanadamu, hata kwa sisi Waislamu wenyewe ambao tunasema labda kwetu hapa tuko 50%? Hata kama tutasema tunahukumiana sisi hapa kwetu kwa sheria za Kiislamu, watakaopiga kelele makafiri wa nje. Sheria gani hizo? Sheria kandamizi hizo. Mtu kaiba akatwe mkono vipi? Mtu kaua alafu auliwe vipi? Ebo sasa yeye auwe alafu yeye asiuliwe vipi? Lakini watapiga kelele watu wa huko tofauti na wale Waislamu wenyewe. Umefahamu eh? Vile nchi yetu takatifu ya Saudia inavyobomoka, makafiri wanafurahi kweli kweli, kwa sababu wanaona kwamba sasa wamefika katika mfunda, wamempata mtu anawasaidia kuidhalilisha nchi yetu tukufu iliyobeba Alharamaini Sharifaini, iliyobeba mwili wa mtume wetu Muhammad, iliyohifadhi maswahaba wanajeshi aliyosimama nao Nabii Muhammad. Nchi ile leo imekuwa madanguro yanakuja kujengwa katika nchi ile, mamuziki wanakuja wanamuziki mabingwa duniani, wakija wao wanakuja na wafuasi wao tele. Ulevi, ulevi, ulevi unauzwa Saudia. Subhanallah, ni msiba. In yathkafukum yakunu lakum aadaa. Sasa wameshatutia mkononi makafiri. Tayib, yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, ay haulai lkuffar min almushrikina wa ahli alkitab an yutfiu nura alislam wa shar'a Muhammad alayhi salam biafwahihim alhaqira, kwa vinywa vyao vilivyoduni, bimujarradi jadalihim, kwa mwachiliko tu wa mijadala yao, waftiraihim, na uzushi wao. Wa huwa nuru alladhi, na hiyo Uislamu ndio nuru ambayo jaalahu Allahu li khalqihi dhiyaa, nuru hiyo ndio Mwenyezi Mungu ameifanya kwa viumbe wake kuwa mwangaza. Ile sheria aliyoileta Allah subhana katika dunia ndiyo dhiyaa, ndiyo mwangaza. Kila mtu aione haki yake na kila mmoja aione haki yake inamfikia. Dhiyaa, hakuna sheria nyingine yoyote itakayokuwa dhiyaa. Sawa eh? Kwanza ni haramu kuamini kuwa kuna sheria zaidi ya sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Haramu. Umenifahamu? Tai katika sura nyingine anasema laqad jaakum minallahi nurun, kwa hakika mmejiliwa kutoka mbele za Allah Na nuru. Nuru ni Mtume Muhammad hapo, wa kitabun mubin, mmejiliwa na kitabu kitakachokufahamisheni hukumu na sheria mbalimbali. Katika sura nyingine Allah akasema, Al-Maida, anasema inna anzalna taurata, sisi tumeiteremsha Taurati kumpa Musa, fiha hudan wa nur, ndani yake ndiyo kuna miongozo sahihi, na Taurati ni mwangaza, watu watoke kwenye viza wapite salama katika mwangaza wakakutane na Allah subhana. Katika Nabii Allahi Isa anasema Allah, wa atainahu al-injila, Isa tulimpa Injil, fihi, ndani ya Injil, hudan wa nur, kuna muongozo na kuna mwangaza. Lakini katika sura nyingine Allah akituzungumza waumini anasema falladhina amanu bihi, wale waliomuamini Nabii Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, wale waliomuamini Nabii Muhammad, waazzaruhu, wakampa heshima anayostahiki kupewa Mtume Muhammad. Mimi nachukia alafu sipendi kumsikia mtu akisema kama anaomba dua au anazungumza akasema Muhammad tu bila ya kusema Sayyid. Huyo mtu ananichukiza sana. Na yuko kijana wangu mmoja nishamwambia, kwani wewe unaona tabu kusema Sayyidi? Kuna Sayyidi zaidi ya Bwana Mtume? Hayupo. Mwenyewe anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Sisemi hivyo kwa kujifahari, bali Mwenyezi Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sayyidan, Sayyidi Muhammad sayyidan, ni bwana wa mabwana wote. Hasa mtu unaona tabu sema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuna watu wameongopeana, ukisema sayyidina katika swala, swala itabatulika. Uongo. Na hiyo hadithi iliyosema hivyo ni maudhui, hadithi ya uongo. Hakuna sayyidi kama Sayyidina Muhammad. Umefahamu? Waazzaruhu, wakamwamini Nabii Muhammad, wakampa heshima Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaswaruhu, wakamtetea, wakamsimamia pale anapovunjiwa heshima, wao wakasimama. Wattabau nura, hapo ndipo tunapopataka Mtume Muhammad mwenyewe ni nuru, alafu amekuja na nini? Na nuru, nurun ala nur, nurun ala nur. Mtume Muhammad ni nur, laqad jaakum minallahi nurun. Alafu Mtume Muhammad amepewa kitabu nuru, wattabau nura alladhi unzila maahu, wakaifuata nuru ambayo mtume ameteremshwa nayo. Ulaika humul muflihun. Ukitaka kuwajua watu gani waliofanikiwa ni hao hapo. Utakuwa na khiari yako. Unataka kufanikiwa, mfate Nabii Muhammad, mpe heshima Nabii Muhammad, mtukuze Nabii Muhammad, alafu kuwa nyuma ya Qur'ani, maisha yako yawe nyuma ya Qur'ani. Inachokuelekeza Qur'ani ndio fanya hicho. Mungu anasema ulaika humul muflihun. Tayib, wanataka kuizima nuru hiyo, wa yaaba Allah, lakini Mungu hilo hataki, illa an yutimma nurahu, anachotaka nuru yake ikamilike. Ay wa yaaba Allah illa an yuuliyahu, Mungu anataka aipe ushindi nuru yake, wayarfaa sha'anahu, na alitukuze jambo lake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri hilo linawachukiza, lakini mwenyewe Allah hataki dunia yake ipotee. Na ndio maana pamoja na kwamba wanatubena, wanasokota, wanatushika, lakini Mungu huyafanya kama maji, japo yamezuiwa ule mkondo wake, lakini utakuta yanapenya hayo, yanapenya hayo, yanapenya hayo, mara utayafika ashafika bondeni. Ndio kilichotokea katika nchi moja. Kuna mama mmoja akafika kule, Umefahamu eh? Sio kwamba watu walitaka, lakini Mwenyezi Mungu alitaka, akapenyeza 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 akapenyeza, wakamshtukia yuko kule. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye uwezo wa kumpa mtu uaziz, lakini lau si hivyo, hey. Twendeni zetuni tumalize, maana ndio mtihani sasa. Mtihani eh? Walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi. Allah tabaraka wa taala anatangaza kutoka Lauhil Mahfudh kuja katika ulimwengu wa wanadamu, anawaambia huwa alladhi, huyo anayekataa dini yake isivunjiwe adabu, ndiyo Bwana ambaye huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, amempeleka mtume wake akimuambatanisha na muongozo sahihi wa maisha ya watu. Bilhuda, Qur'ani amemuongoza nayo, shuka nayo hii Muhammad, ishi nayo hii Muhammad, wa dini lhaqi, na dini ya kweli amekuja nayo Nabii Muhammad. Ay arsala Muhammadan, amempeleka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilhidayati tamma, na muongozo kamili, wa dini lkamil, na dini iliyokamilika, wa huwa alislam, dini yenyewe sio nyingine, ni dini ya Uislamu. Hakuna na haitatokea dini anayoitambua Allah isiyokuwa Uislamu. Na mtu anayetaka kwenda motoni muache awe nje ya dini ya Kiislamu. Na kama unataka kupata radhi za Allah, hata kama mapungufu yatapatikana, lakini ng'ang'ana na Uislamu mpaka ufike kufa nao. Hata kama utakuwa na mapungufu, unaweza ukapata msamaha au Mungu akakupeleka kukusafisha kwa ule uchafu utakao kwenda nao. Baadaye Mungu atakupeleka peponi ikiwa utakufa na Uislamu. Ndio maana Mungu akahusia sana, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Liyudhhirahu, amempeleka Nabii Muhammad bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu, ili dini hiyo aipe ushindi, aifanye inatawala, aifanye iko juu, ala dini kullihi, iwe juu juu ya dini nyingine zote za batili eh? Liyuliyahu ala sairi ladyan walau kariha almushrikun, hata kama makafiri watachukia hii dini hawawezi kuizuia mpaka siku ambapo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala atataka sasa kuiondosha dini yake, kwa maana sasa ya kukileta kiyama ili watu wapate kwenda katika hukumu. Lakini watafanya watakayoyafanya, wanaweza kutuyumbisha, lakini hawawezi kuufanya Uislamu uondoke kwa kampeni zao. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tunakuomba kwa fadhila zako uturehemu, uwarehemu na wazazi wetu, uwarehemu na mashehe zetu, uwarehemu na viongozi wetu wa dini. Ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.